Tukio ambalo limeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuonekana kabisa crew ya Mwamposa ambayo ipo katika kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya huduma inayowasaidia watu mbalimbali. Sasa katika jambo ambalo limeweza kutrendi sana ni baada ya kuonekana mchezaji wa klabu ya Wananchi, mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, ambaye aliweza kuonekana pia akiwa ameweza kupakwa mafuta, lakini pia akiwa anafanyiwa maombi, na sio mara ya kwanza, hii itakuwa ni mara ya pili tena baada ya kuombewa na Mwamposa, mambo ni kama yameanza kuwa shwari. Kwa hiyo limekuwa ni swala kubwa sana ambalo limeweza kwenda mjini kwamba Dube alikuwa amefungwa, lakini hivi sasa yuko huru. Kwa hiyo ndo maana kwa asilimia kubwa tokea mechi ya DRC Congo pale akiwa na TP Mazembe aliweza kuanyuka bao la dakika za jioni ambalo ikaweza kumfanya pia katika mechi iliweza kufuata akaja na hat-trick zake bomba, huko pia hata mechi ambayo imeweza kupita ambayo imeweza kuwafanya pia klabu ya Yanga baada ya kuweza kuichapa goli 4 Tanzanian Prison, huku bado pia Prince Dube akiwa na assist yake moja, lakini tayari akiwa na goli lake moja. Kwa hiyo kwa hivi sasa ndani ya mechi tatu Dube amefanikiwa kufunga mabao 5 na asisti moja, yani kuanzia mechi ya TP Mazembe pamoja pia na klabu ya Wananchi, ambapo bila shaka nafikiri yote kwa yote hii ni story kwa sababu tu ya miujiza ya Mwamposa. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo tena mara baada ya kuonekana na picha ambayo inaweza kutrendi sana akiwa na yule msaidizi wake Mwamposa akiwa anamwombea, lakini pia huku akiwa anampaka mafuta ya upako. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda tu, na watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiweka ile imagination kwamba ni wakati sahihi kabisa wa Prince Mpumelelo Dube kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Wananchi wanayanga kwa ujumla sasa hivi hatua walioko na kile ambacho wamekuwa kikiamini zaidi kutoka kwa mchungaji Mwamposa ambaye katika ile city center yake ya Kawe Beach Dar es Salaam, bila shaka sasa hivi kila tatizo na kila jambo unaambiwa hawana haja ya kwenda kwa wale waganga wao ambao wamekuwa wakiwafanya kama sehemu ya usaidizi wao, lakini kwa sasa hivi ambaye amekuwa akiwasaidia na ambaye amekuwa akiwafungulia ile milango yao ambayo wanaamini kabisa kwamba Yanga ilikuwa imeweza kufungwa minyororo na uchawi ambao kama kawaida umekuwa ukitumika katika klabu ya Simba na Yanga, lakini pia na timu tofauti tofauti ambazo kwenye masuala ya kulogana na masuala ya uchawi huwa ni jambo la kawaida. Hivyo basi ni taarifa ambayo tuko nayo na tumeweza pia kuruka nayo hivi sasa na hivi punde kuhusu Prince Mpumelelo Dube baada ya kuombewa na msaidizi wa Mwamposa na pia baada ya kupewa mafuta ya upako kwa mara ya pili. Yani manake hii inakuwa ni kubwa kuliko, yani kweli wameamua, wamedhamiria kuhakikisha kabisa kwamba Prince Mpumelelo Dube ndani ya msimu wa 2024 2025 basi anaibuka kuwa ni kinara na mfungaji bora, lakini pia na yeye akiwa kama top scorer wa ligi ya NBC ndani ya 2024 2025. So cha msingi tukutane kwenye comment, lakini mchongo unaoendelea zaidi ni huo, na kama utakuwa na maoni zaidi kuhusiana na klabu ya Wananchi baada ya kumweka kikangoni Prince Dube na kuwa na Mwamposa pamoja na usaidizi huo, basi nafikiri ni wakati pekee kabisa kutoa ushauri, maoni katika hili. Tukutane kwenye comment.